Okay, I'm Bicham Lulinda from Nyarugusu Camp and this is Amisi Hassani TV. Leo nimepata bahati kubwa sana kutembelewa na watoto hawa ambao mnawaona mbele zenu. Hivyo nitakwenda kupiga nao story moja mbili tatu kuhusu mambo mbalimbali. Hivyo nitakuomba usituchoke, uendelee kuwa nasi. Yeah, watoto habari zenu?
Nzuri.
Habari za nyumbani?
Ni nzuri kabisa.
Nzuri kabisa.
Okay, ningeomba tusimame kwanza tuchemshe kidogo. Kuna kamchezo fulani ambako tutacheza sasa hivi. Tunapita mbele hapa. Kamchezo kenyewe ni haka. Tunasimama hivyo. Alafu tutakuwa tunadunda. Nyote wawili mtakuwa mnadunda. Unaona? Alafu mmoja mmoja anahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Akifikisha 10 tena anarudia hadi ngapi? Hadi moja. Yaani 10 hadi 1. Atakayeweza kuna zawadi. Okay, tuanze na nani? Huyu. Okay, twende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 4, 3, 2, 1.
Huyu amefeli, tuingie na huyu.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 3, 1.
4 2 3 1. Amefeli, kwa hiyo tukae chini. Mmefeli nyote, mmefeli. Okay, sasa leo kuna swali mbili. Alafu nitaziandika kwenye karatasi. Baada ya kuandika mtachagua swali hiyo moja ambayo tutajadili kwa siku ya leo. Kwa hiyo mkae hapo msubiri swali. Taweza hizi swali? Swali zenyewe ndo hizi hapa. Nani? Yaani leo ni hatari kabisa. Atakayechagua ni nani?
Mimi hapa.
Okay. Moja tu. Leta tu, leta. Okay, Veronica amechagua karatasi ambayo ina swali inayosema hivi: kitu gani ambacho mnachukia katika mwaka huu wa 2020? Mmesikia swali?
Ndiyo.
Kitu gani ambacho mnachukia katika mwaka huu wa 2020? Okay. Labda tuanze na kwa majina yako halisi unaitwaje kwa?
Mimi kwa majina yangu naitwa Veronica Kongolo.
Okay, asante sana. Yeah, huyu ni Veronica Kongolo. Alafu wewe?
Mimi kwa majina yangu halisi naitwa Mlasi Honorina.
Nani?
Mlasi Honorina.
Mlasi Honorina. Okay, asante sana. Yeah, katika swali hii mliochagua kwamba kitu gani ambacho mnachukia katika mwaka huu wa 2020. Labda tuanze na Veronica. Katika mwaka huu 2020 mnachukia kitu gani?
Mimi kwa upande wangu nachukia corona kwa mwaka huu.
Veronica amesema kwamba yeye kwa upande wake amechukia corona. Labda kwa upande wako Mrasi, kwa mwaka huu 2020 unachukia nini?
Mimi kwa upande wangu namchukia shetani.
Wewe unachukia shetani.
Ndiyo.
Yeah, Mlasi pia amesema kwamba anachukia shetani. Ningependa mnipe sababu zenu. Kwa nini wewe unasema umechukia corona?
Mimi naichukia corona kwa sababu inasababisha vifo vya watu wengi. Pili, inaturudisha nyuma sana kielimu, maana hadi sasa shule zimefungwa. Tatu, inaathiri pia uchumi wa ulimwengu.
Ya, Veronica amekwenda kutoa sababu zake tatu ambazo zimesababisha kuchukia corona. Kwanza amesema kwamba inawarudisha nyuma kielimu, pili inaathiri uchumi wa ulimwengu, na tatu Veronica amesema kwamba corona inasababisha vifo vingi hapa ulimwenguni. Kwa upande wako Mlasi, umesema kwamba unachukia shetani. Kwa nini umesema umechukia shetani?
Mimi namchukia shetani kwa sababu yeye ndo anasababisha vitu vibaya hapa ulimwenguni, na hata hiyo korona yeye ndo kaianzisha.
Ya, Mlasi naye amesema kwamba anachukia shetani kwa sababu ndo msababishi wa vitu vibaya hapo ulimwenguni, akimaanisha hata hiyo corona yeye ndo kaileta. Ya, tukifuatia maneno ya Veronica, umesema kwamba corona inasababisha nyinyi kutokwenda wapi shule, maana hadi sasa shule zote zimefungwa. Hivi kwa upande wenu, mnaonaje agizo hilo au amri hilo iliyochukuliwa na serikali kuchukua amuzi ya kufunga shule? Nyinyi kama watoto tena wanafunzi, mmelipokeaje? Ya, ningeomba tuanze na Veronica.
Mimi kiupande wangu naona wamefanya vibaya, maana wenzetu huko Australia, Marekani pamoja na Ulaya wanajisomea online, lakini sisi huku kwetu hatusomi chochote, jambo ambalo linaturudisha nyuma sana kielimu.
Ya, kwa upande wako Mlasi, amri iliyochukuliwa na serikali zetu ya kufunga shule zote, wewe kama mtoto tena mwanafunzi, umelipokeaje?
Mimi kwa upande wangu amefanya vizuri kwa sababu ni njia mojawapo kujikinga na korona, kwa kuepusha msongamano na watu kule mashuleni.
Je t'aime.
Ah, leo ni hatari kabisa. Veronica amepinga, Mlasi amepongeza. Sasa kutokana na ugonjwa wa corona, mna lipi la kushauri jamii aidha serikali kwa ujumla? Tuanze na huyu, ndo mkubwa au ndo mdogo?
Mimi ndo
Una miaka mingapi?
11.
Wewe?
10.
10.
Ndio.
Tuanze na Mlasi.
Mimi ushauri wangu ambao naweza kushauria jamii au serikali, wao wanafuata maelekezo ambayo watu wa afya wanaelekeza. Njia mojawapo, kunawa mikono mara kwa mara, kuepukana na mkusanyiko ya watu ili kujikinga na korona.
Ya, asante sana Mlasi kwa ushauri wako. Naamini watu wa serikali pia na jamii wanakusikia. Ya, kwa upande wako Veronica, upi ushauri wako au pendekezo lako kutokana na ugonjwa wa corona ambao unaendelea kuathiri ulimwengu?
Mimi ushauri wangu kwa serikali zetu za Kiafrika, kwanza wafungue shule, maana shule ni msingi wa maisha kwetu sisi watoto. Wanafunga shule, lakini wagonjwa wa korona wanazidi kuongezeka, ni sawa na bure. Pili, viongozi wetu wajitegemee, wasitegemee kila kitu kutoka Ulaya. Ni jambo ambalo linashusha hadhi yetu kwa sisi wa Afrika.
Okay, asante sana kwa ushauri wako pia Veronica. Ya, ndugu mtazamaji, kumbuka hawa ni watoto kutoka kambini Nyarugusu na hii ni Hamisi Hassan TV. Hivyo kama hujasubscribe, nitakuomba usubscribe, like, share and comment channel hii ili uendelee kupata mengi zaidi kutoka hapa kambini Nyarugusu. Ningeomba tumalizie kale ka mchezo kwanza. Umeonaje?
Asa.
Kwa mara ya kwanza si mmefeli?
Ndio.
Ndiyo.
Atakayeweza ana zawadi nono. Kuna zawadi nimeandaa hapa. Okay, piteni mbele. Nilisema mkubwa ni nani?
Mimi hapa.
Mara ya kwanza tumeanza, tuanze na wewe. Faster.
Kwanza
Ulikuwa unakumbuka maneno. Twende.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
4 3 2 1. Okay, big up sana. Ameweza Veronica. Mlasi na wewe.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 9 8 7 6 5 4 4 3 2 1.
Huyo amefeli, huyo amefeli, huyo amefeli. Kaeni chini, kaeni chini. Veronica atabeba zawadi ya siku ya leo.
Lakini kabla ya kupewa zawadi, msogee huku, kuna video ambayo inawahusu nyinyi watoto.